Mwafrika ni mtu wa kuamini kwamba kila shida ina anaye cause. Ndio maana hata ukiongozana na mwenzako njiani, akiwa mbele akajigonga, hasira ya kujigonga lazima ikurudie. Utasikia sasa, uliliona jiwe halafu hata kuniambia, sasa nimejigonga, umefurahi. Sasa mimi nachunga mawe ya mbele jamani. Kama ligonga nyuma, umeliona jiwe wewe ukaliruka bila kuniambia kwamba kuna jiwe, nimejigonga, umefurahi. Hasira inatafuta pa kutokea. Ndio maana niwaambia mtu mwenye stress usimzungumzishe, mwache tu, kwa sababu stress lazima zitafute pa kutokea. Sasa zikitoka na wewe hatari. Kwa hiyo yale yatokanayo ndiyo yanayokuwa hatari. Unanisikia? Kwa hiyo Daudi alishinda stress za kufiwa kwa kukubali. Na hiki ndicho kinachowatesa watu wengi. Waulize vijana wengi ambao walichumbiwa wakaachwa. Unafikiri kinachowatesa ni nini? Na bahati mbaya sana, siku zote mwanadamu anatembea na kijiji kichwani, yani umati wa watu kichwani. Kwa hiyo tukio lolote ambalo likitokea baya, anauangalia ule umati kwamba wananiangaliaje, wananionaje. Kwa hiyo akiachwa na mchumba, kwa hiyo watakuwa wananizomea, watakuwa sasa wananicheka kwamba mimi nimeachwa. Kwa hiyo nina hii. Ndugu, mwambie jirani yako, tua kijiji chini, tua huo umati chini, baki wewe, uwe yourself. Daudi angeogopa watu wananionaje, asingekula. Si ndio walianza hata kumshangaa? Na yeye akasema tusaidiane kushangaa. Mnasema kwa nini nakula? Sasa nikiache kwa kosa gani? Mtoto ameshaondoka. Hata nisipokula harudi. Mimi ndio nitaenda kwake. Wakati wote kinachotuumiza ni kujali watu wanasemaje. Watu wanasemaje kushindwa kwangu? Watu wanasemaje kufeli kwangu? Watu wanasemaje katika hili? Yaani wakati wote unahangaika na watu, watu, watu. Ndio maana umewahi kukuta mtu anatembea njiani, hata watu wakicheka, wananicheka. Akiona watu wanasema, watakuwa wananisema. Akiona watu wamekaa, mnasema nini? Mnaongea juu ya nini? Yaani kila wakati anafikiri ajenda yake. Ndio maana nilikuwa nafundisha juzi vijana, nikawaambia vijana muishi maisha matakatifu ili msiwape shida wachungaji wenu. Nikawaambia kwa sababu mchungaji anajali kondoo zake. Nikatoa mfano. Kwa mfano, kijana unapata mimba ukiwa ndani ya kanisa.